Kutokana na ripoti ambazo tulipata hapa Voi kuhusu uvunjaji wa manyumba na hali za biashara wakati huu, maofisa wa polisi kutoka kwa station ya Voi chini ya uongozi wa OCS waliweza kuanza uchunguzi na wakachukua hatua ya kufuata na kupeleleza, ikawaongoza kwa mtu mmoja ambaye tunaambiwa ni mkazi wa Mombasa lakini ametorokea huku. Na baada ya kuhojiwa akawapeleka maofisa kwa wenzake wengine wawili katika mtaa wa Sofia. Kuna mtaa hapa inaitwa Sofia Town. Na baada ya hapo, baada ya mahojiano zaidi, wakapeleka maofisa wa polisi mpaka nyumba kwa mtaa mwingine pia wa hapa Voi, mtaa unajulikana kama Tanzania, na ndiposa vitu hizi ya thamani ambayo tutakuja kujua baadaye zilipatikana zimefichwa kwenye nyumba moja. Mwenye nyumba hiyo aliweza kuponyoka ile nyavu ya polisi, lakini tunamjua ni mama, tunajua jina lake, tunamjua yeye ni nani, so anaweza kimbia but hawezi jificha. Atapatikana, that is a promise. So kuna vitu vingi, mpaka vitu za vinyozi zimevunjwa, tumepata mashini za kunyoa, tumepata baa zile zilikuwa zimefungwa hazifanyi kazi, zile stock ziko ndani zinaibiwa pombe, tumepata pombe kidogo, tumepata assorted household goods, masufuria, vitu vya kupika, mitungi ya gas, ma TV, maspika na kadhalika. Mpaka kuna ile inaitwa barbecue grill, ile ni chuma ya kuchoma nyama, zote zimepatikana kwa hiyo nyumba. Na hawa ambayo wameshikwa, washukiwa watatu, watapelekwa kotini, they'll have to face the law. Mama ule is a matter of when not if, tampata, and believe me, ataenda kotini pia. In the case ya hawa walichukua fursa hiyo, lakini tungependa kuwaambia watu wenye nia, watu wanajifanya kuwa na tendency za uhalifu, watapatikana. Mikakati iko kama hawa, I think wamejua within a very short time that mkono ya sheria iko na hatutacheza na watu. We'll be very very serious and ruthless tukipata mtu anajaribu kuvunja kwanza sheria za curfew, namba mbili sheria za nchi. Ukivunja utashikwa. Hiyo ndio you are a country of laws. Utashikwa na utapelekwa kotini.